Kwa mara nyingine tena ni Asili TV Online. Tupo maeneo ya Kigamboni, maeneo ya Kisiwani. Nipo na mgeni ambaye nimemtembelea hapa, atajitambulisha majina yake na atatuambia yeye anajishughulisha na vitu gani. Karibu.
Asante sana. Mi naitwa Mohamed Kasim Chande. Wengi wananiita Director Van, wengine wananiita Van Kasim. Mi nafanya vitu vingi kidogo, lakini kimsingi mimi ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji wilaya ya Kigamboni, lakini pia ni mwenyekiti wa taasisi ya mtetezi wa mama mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia ni mtunzi na mwandishi wa story kwa maana script writer pamoja na uandishi wa story, lakini pia wakati mwingine huwa nasimama kama mwigizaji.
Umesema wewe ni mwenyekiti na unajishughulisha na masuala ya sanaa. Je, unajigawaje na muda wako kuhusu kwenye sanaa na muda mwingine?
Swali zuri sana kimsingi ambalo nimekuwa nikiulizwa sana kulingana na namna ambavyo nimekuwa nikiwajibika kwenye maeneo yote hayo ambayo nimeyataja. Lakini mimi ninachokiamini, unapokuwa na ratiba basi kila kitu unaweza ukakifanya kwa wakati sahihi. Kwa hiyo mimi najua namna ya kujigawa na kutengeneza ratiba zangu kulingana na majukumu nilionayo. Kwa hiyo namna ambavyo huwa nazipanga ratiba zangu ndo huwa zinanipa room ya kuweza kufanya kila kitu kwa wakati ambao unatakiwa.
Je, mna eneo maalum ambalo mnafanyia kazi zenu hizi za sanaa?
Yeah, of course tuna eneo maalum kama nilivyojitambulisha, mimi ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji wilaya ya Kigamboni. Kwa maana ya Kigamboni kumekuwa kuna maeneo mengi ambayo yanawakutanisha wasanii, lakini kama leo mmekuja hapa, tuko katika moja ya makundi ya sanaa ambayo yanaitwa Biniame Media, ambapo pia mimi binafsi ndipo mara nyingi ambapo huwa nafanyia shughuli zangu kwa ushirikiano mkubwa sana na kundi hili la Biniame Media. Kwa hiyo mara nyingi mimi kazi zangu huwa nazifanya eneo hili ambalo leo mmekuja kutembelea hapa ambapo ni Biniame Media.
Leo watazamaji wanakuangalia Asili TV Live. Je, unawaambiaje? Wategemee nini kwa hapo mbele?
Wategemee mambo makubwa kwa sababu tunafanya kazi ya sanaa kwa ajili yao jamii ambayo inatutazama leo kupitia Asili TV, kwa sababu sisi wasanii ni kioo cha jamii. Tunakwenda kuzungumza ama kueleza ama kuwakilisha maisha na vitendo vyote ambavyo jamii wanapitia na wanaviishi. Kwa sisi tunakwenda kuviwasilisha. Kwa hiyo nia yetu ni kuhakikisha tunaielimisha jamii, tunaiburudisha, tunaionya na mambo mengine mengi ambayo jamii inastahili kufanyiwa. Kwa hiyo kupitia hayo wategemee mambo makubwa, kwa maana ya sisi kuwa sehemu ya kuhakikisha kwamba tunapata jamii iliyo bora. Kupitia kazi zetu tutawaelimisha, tutawaonya, kuwaelekeza hili zuri ama hili baya, hili wanatakiwa walifanye, hili wasilifanye. Kwa mfano mmekuja hapa, mmekuta tuko wasanii wengi kwa sababu tuna project sasa hivi ambayo tunaifanya inayoitwa Masikini Tajiri Mfupi, ambayo inaruka kwenye YouTube channel ya kwetu ambayo inaitwa Tajiri Mfupi Film. Ni project ambayo tumeianza ambayo ina mafundisho makubwa sana. Tunafahamu jamii inakumbwa na changamoto nyingi sana. Kwa kupitia Tajiri Mfupi tumejaribu pia kuona namna gani tunaweza kuigusa jamii katika engo mbalimbali, katika kuona namna gani tunavyoielimisha jamii. Wapo watoto ambao wanakosa malezi ya wazazi wote wawili, ikiwemo huyu Tajiri Mfupi almaarufu Bwana Chodo, ndio tumemzungumzia huyu, ni kijana ambaye anakosa malezi ya mzazi mmoja ambaye ni baba. Kwa hiyo kulingana na changamoto hizo, anaamua kutafuta namna ya kumtafuta baba yake ili aweze kupata malezi ya hawa wote. Lakini pia kuna vitu vingi tumeeleza humu ndani, sote tunafahamu namna ambavyo wamama, wadada, wanawake wanavyoteseka na masuala mazima ya mikopo mbalimbali. Kuna mikopo ya aina tofauti tofauti ambayo hata serikali imekuwa ikipigia kelele namna gani ya kuwaelimisha wananchi kutafuta mikopo ambayo ina utaratibu mzuri kwenye mabenki na maeneo mengine. Kwa hiyo sisi kupitia tamthilia hii ya Masikini Tajiri Mfupi tumeliona hili na tumeamua kueleza Na kuwapa solution pia, badala ya kufata hii mikopo ambayo inakwenda kuwaumiza, kuwafilisi na vitu vingine, nini wanatakiwa wafanye. Kwa hiyo jambo langu la msingi ni kwamba wategemee mambo makubwa sana, kwa sababu tupo kwa ajili ya kuwaelimisha jamii ambayo inatutazama.
Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba sanaa sio kazi. Wewe unalizungumziaje hili?
Sanaa ni kazi kama kazi nyingine, na nikwambie, wasanii wengi duniani ni matajiri. Wasanii wengi duniani wana uwezo mkubwa, na sanaa ni kazi. Mi nasema ni kazi ambayo inatakiwa kuheshimiwa sana, pengine kuliko hata kazi zingine. Kwa nini? Ni kwa sababu kwanza ni kazi ambayo inatoa ajira kwa watu wengi zaidi kwa wakati mmoja. Leo sisi tuko hapa tunaigiza, kwa mfano tunafanya tamthilia ya Maskini Tajiri Mfupi, lakini kwenye Maskini Tajiri Mfupi kuna mtu anaitwa story writer ambaye ametuandikia hiyo story. Huyu tayari anapata ajira kupitia tamthilia ya Maskini Tajiri Mfupi. Kuna mtu anaandika script, huyu anapata ajira kupitia Maskini Tajiri Mfupi. Kuna mtu ambaye ni kameramani, huyu anapata ajira na kuwa ameajiriwa project moja, lakini angalia mlolongo wa watu ambao unawaajiri. Kuna mtu sijui watu wa mambo ya lights, sawa sawa. Kuna watu wa mambo ya continuity, wasanii ndo usiseme. Kwa mfano kama tamthilia ya Maskini Tajiri Mfupi yenyewe peke yake inabeba wasanii zaidi ya 150. Kwa hii ni kazi ambayo mimi nasema ni kazi ambayo inatakiwa kuheshimiwa, kwa sababu ndio kazi ambayo inatoa ajira na fursa kwa watu wengi zaidi kwa wakati mmoja.
Je, kwa sasa unawaambiaje wasanii kupitia Asili TV Online?
Nachotaka kuambia wasanii wenzangu ambao wananitazama kupitia Asili Online TV ni kwamba wanatakiwa kutambua kwamba sanaa ni kazi kama kazi nyingine, ni kazi inayotakiwa kuheshimiwa sana. Kwa hiyo kama kuna msanii ambaye anakata tamaa kwa kile anachokifanya kwa sababu mbalimbali, mimi namsihi kwamba asikate tamaa, kwa sababu hii sanaa ni kazi kama kazi zingine. Lakini pia waongeze ubunifu katika kazi zao, waongeze pia juhudi katika kile ambacho wanakifanya, na waamini pia katika kile ambacho wanakifanya, lakini pia wajaribu kuwekeza kwa namna kubwa kwa ajili ya kuifanya hii kazi kuwa kubwa na kuheshimika zaidi kwenye jamii. Kama ambavyo unakwenda kuandaa shamba, unakwenda kulima, utatafuta watu, utalimisha, utapanda mbegu, mwisho wa siku utakuwa unaliangalia shamba lako kila siku kulihudumia, ili mradi litoe matunda ambayo wewe unayatarajia kwa maana ya mazao. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwenye sanaa. Kwa hiyo wafanye juhudi, waitunze sanaa yao, wafanye kila kitu katika kuhakikisha kwamba wanailinda sanaa yao. Kwa hiyo mbali na yote pia wanatakiwa kuhakikisha kwamba Mungu pia anawekwa mbele katika sanaa ambayo wanaifanya. Wasimsahau Mungu kwa sababu yeye pia ndiye muweza wa kila kitu, hata vipaji vyetu yeye ndiye anayevitia baraka na kuweza kutoa idhini ya watu kuweza kutupokea na kututambua pamoja na kutukubali. Kwa hiyo wamkumbuke Mungu wao, lakini pia wawe wanajifunza mara kwa mara ili wapate elimu katika kile ambacho wanakifanya. Lakini mwisho kabisa pia wapambane katika kuhakikisha kwamba wanafanya mazoezi na kuongeza bidii ili kuweza kukuza vipaji vyao na kufanya sanaa yao kwa uhakika.
Sawa, najua katika kila kazi hakukosi changamoto. Labda nyinyi kwenye kazi zenu hizi za sanaa, changamoto zipi mnazozipitia?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi sana, kwa maana kama ulivyosema hakuna kazi ambayo inakosa changamoto. Lakini changamoto kubwa pia kama unavyoona wengi ambao tunafanya sanaa ni vijana ambao pengine tuna uwezo wa kawaida. Kwa kuna wakati unataka kufanya kitu lakini kulingana na uwekezaji mdogo, uwezo mdogo wa kifedha, uwezo mdogo wa kiuchumi, unajikuta kuna vitu vikubwa unashindwa kuvifanya kwa sababu vinahitaji uwekezaji mkubwa. Kwa moja ya changamoto kubwa ambayo tulionayo ni ukosefu wa uwekezaji. Kwa pia kupitia kipindi hiki na kupitia Asili Online TV, nitoe wito pia hapa kwa wadau, kama ambavyo wanakwenda kuwekeza kwenye maeneo mengine, basi waitazame vizuri sekta hii ya sanaa, waje wawekeze, kwa sababu wapo vijana wengi wenye vipaji ambao wanatamani kufanya vitu vikubwa lakini wanashindwa kulingana na uwekezaji mdogo. Pia tutoe Shukurani kwa serikali yetu, kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, yeye ameliona hili kama Mtanzania namba moja, kama kiongozi wa nchi yetu, ndipo akatengeneza fursa ya wasanii kuweza kupata mikopo. Lengo ni kuondoa ile changamoto ya wasanii kuwa na mitaji midogo, kushindwa kufanya kazi zao kwa usahihi kwa sababu ya fedha ama mitaji. Kwa hiyo akatoa hii fursa. Basi kama Mheshimiwa Rais kiongozi wa nchi ameliona hili, basi hata wadau wengine tunatoa wito kwao walitazame kama ambavyo Mheshimiwa Rais analitazama kwa jicho la tatu, waje kwenye sekta hii ya sanaa wafanye uwekezaji, na sanaa inalipa, na uwekezaji wao pia utarudi maradufu, kwa sababu hii ni kazi ambayo ipo kitaifa na kimataifa na inafanya vizuri sana.
Basi asante, nashukuru kwa kushiriki katika kipindi chetu cha Asili TV Online. Nilikuwa mimi mtangazaji wako Zulfa Kasim, tuonane siku nyingine.
Miniame Media.
Kazi.